Misa ya kwanza katika kigango hiki cha watakatifu Petro na Paulo. Wapi? Kimashini. Yaani sio mashini, ni kimashini. Kwa nini mnaibadilisha? Simuite mashini kabisa. Kimwashini. Basi tunamshukuru Mungu kwa kutupa eneo hili, na pia tunamshukuru zaidi kwamba kuna Wakristo wenye imani ya Kikristo ya Kikatoliki na mnajitahidi daima kusali, na hata kikanisa kama hiki kinaonyesha kwamba kwa kweli hapa ni watu wazuri, muko hapa. Kuna watu hapa inawezekana hata wana uwezo kuliko kule Mtimhoo, maana kanisa kule limekaa tu. Naona hapa unaalikwa ni lazima ukung'ute vumbi kule nje, usiharibu huku ndani. Pale Mtimhoo hakuna, unaweza kuingia tu na matope na nini. Sasa nawashukuru sana. Yaani kanisa Katoliki daima, sifa kuu za kanisa Katoliki daima ni usafi na mazingira. Mazingira naona pia mmelima mahindi. Sasa sijaona miti sana na mboga na matunda, labda itangojea. Lakini kweli niwapongeze sana kwa uchangamfu. Sasa ni mimi kitu cha pekee ambacho nimependa kuja kufanya hapa leo ni misa takatifu. Nifahamu pia hiki kigango kikoje, maana nafikiri tulifika hapa zamani na Fadha na Padre Klasara kuangalia eneo la kuchimba maji, sijui kama yalichimbwa kama ya kuchimbwa, basi tukaondoka. Wakati huo kigango hiki kilikuwepo kweli? Mlikuwa mmeshajenga? Wakati wa tumekuja hapa wakati wa corona na 20, mlikuwa mmeshajenga? Hongereni watu wa zamani. Lakini mimi nashukuru basi kusali misa yangu ya kwanza hapa. Sasa padre ameniambia mna mpango wa kujenga nyumba ya mapadri. Kwa nini mnajenga nyumba ya mapadri na hapa ni kigango cha Mtimhoo? Na ni nani aliwapa mamlaka hayo? Sijui kwamba mnaweza kujenga nyumba ya mapadri. Maana tunapojenga nyumba ya mapadri tunataka kusema mapadri wahamie hapa, si ndio? Watahamia hapa kwa mpango gani? Alafu navyoona kwamba sasa ndio mnataka kujenga nyumba ya mapadri nzuri tena kuliko kule Mtimhoo. Alafu mapadri watahamia huku kwa kigangoni. Kule ni parokia. Kwa hiyo hilo lazima tuangalie baba paroko, kwa sababu mapadri mko kule. Sasa mkijengewa nyumba nzuri ya ghorofa hapa, naweza kuja napiga hodi kule, naanza kulalamika, vijana labda wako mjini wanakunywa pombe huko, kumbe wamehamia kuhamia huko. Kuzuri, wanataka kutembea kwenye tiles, sijui kutoka China, sijui kutoka Dubai. Sawa, sisi kama tulivyosema pale kwenye misa tufanye. Ni vizuri kuwa na mipango mizuri. Kujenga nyumba ya mapadri sio kitu kibaya. Kwani kuna shida gani? Si yule mapadri anapokuja kama sasa hivi, kwanza nilikuwa naomba maji hapo, kaniletea maji hata sio baridi. Basi si angetoka kwenye friji. Kwani kuna shida gani? Jengeni nyumba nzuri ya mapadri. Kwani kigango kikiwa na nyumba nzuri ya mapadri kuna shida gani? Hakuna shida tena, yani unafurahi mapadri akija huku kama wana misa mbili, basi wanapata kupumzika kidogo kabla hawajaingia altare au kabla hawajaingia baraka ya sakramenti kuu. Hakuna shida. Hiyo itategemea. Maana sasa yani kwa mfano hata mkijenga nyumba nzuri sana ya mapadri na vyumba vitano vya mapadri na nini na nini, sasa hiki kanisa hakiwezekani. Yani kama mlikuwa mnawazia mbali, mungesema kwamba tujenge kanisa kubwa. Alafu askofu akiwauliza ni kwa nini, museme hapa kuna watu wengi na wa huko Kenya wanakuja kusali hapa baba askofu. Kwa hiyo tunaomba tuimarishe hii nyumba ya sala. Sasa hapa kweli hapa yani kigango kidogo sana hiki. Yaani hapa tunaweza kufanya ni sehemu ya kumwabudu Yesu Ekaristi Takatifu, inaitwa ni kikanisa cha kumwabudu Yesu katika Ekaristi. Kiko vizuri sana. Lakini si parokia. Sasa hiki ndio parokia kweli? Kwa hiyo ni juu yenu, jengeni nyumba ya mapadri, hakuna shida. Mimi napenda mapadri wakae mahali pazuri. Yaani lakini tutawekea utaratibu kwamba wanafika kwa misa, wanapumzika tu na wanarudi kule parokiani.
Kwamba chumba cha kule ni chumba cha huku ni kizuri zaidi na kule parokiani si kizuri. Sasa ndio mazingira ya parokiani, watakaa huko huko. Utaratibu ndio huo. Mnasemaje? Basi hongereni sana. Paroko amesema itakuwa ni vizuri tubariki ile eneo, tukabariki eneo sasa, tumalizie misa takatifu, tukabariki ile eneo ili kazi ianze na tuweze kuendelea sasa kurudi kule parokiani kwenda kusali misa ya jioni pamoja na njia ya msalaba. Ninawashukuru sana, endeleeni kuwa na watu wenye juhudi, watu mnaompenda Mungu, mnaopenda sala, mnaopenda Mwenyezi Mungu, adhimishiwe mahali pazuri. Tusali sala, tusali sala na tuadhimishe matakatifu tukiwa mahali pazuri. Hilo ni nzuri sana hilo. Kwa hiyo nawapongeza. Ndio maana nasema ningependa zaidi, ningetamani, kwa sababu kwa kweli watu wanaongezeka kila wakati. Ningetamani zaidi muongeze hili kanisa kwanza lipanuke kidogo ndio muende nyumba ya mapadri. Lakini kama mwanzo na nyumba ya mapadri, nafikiri hapa kuna watu wenye uwezo. Unapoendelea na nyumba ya mapadri hapo, ufikirie pia labda kuongeza hili kanisa kidogo kidogo, libakie ni kigango, liwe ni parokia teule, liweze kufanya yote mawili. Ninawatakieni kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu.